Anayetaka urais ajitokeze, ni haki yake, lakini asituvurugie Chama cha Mapinduzi, asituvurugie Chama
Mapinduzi.
Na wakati mwingine, ndugu zangu, uongozi huu wa nafasi za juu, labda kama hata urais huko, nafasi yoyote huletwa na Mungu. Sisi binadamu tutafanya mipango yetu, tutafanya mikakati, tutasema hiki, tutafanya lile. Mungu anatuangalia. Alikwisha kumpata rais wetu wa 2030, yeye mwenyewe anajua. CCM oye! Unajua mipango hii na nafasi za uongozi ni kama vile mauti. Nani anajua sisi hapa baada ya kutoka hapa ataondoka duniani? Nani anajua? Sasa ni kama hivyo hivyo, Mungu mwenyewe anamjua nani atakuwa rais wetu wa 2030 kupitia Chama cha Mapinduzi. Of course, bado Watanzania wana imani na Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kuchaguliwa na Watanzania kuiongoza hii nchi. Sasa tusijiharibie sisi wenyewe wana CCM, wala tusikiharibu chama kwa sababu ya nafasi ya urais. Chama hiki bado Watanzania wana imani nacho sana. Tunajifunza yaliyotokea South Africa, chama cha ANC, na kusini mwa bara la Afrika ambako vyama vyote vya ukombozi ni kama vile vimeparaganyika kwa sababu hizi hizi. Ni wito wangu kwamba sisi tunaotaka urais, sisi tunaotaka uongozi wa nchi yetu, tulinde ndimi zetu, tulinde kauli zetu, na wala tusikigonganishe Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kumheshimu rais wetu aliyepo na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, wacha afanye kazi yake, amalize kama Mungu atakavyomjalia. Atakuja mwingine atakayekuwa rais wa nchi yetu. CCM oye! Kwa sasa hivi kazi yetu sisi ni umoja, mshikamano na amani ya nchi yetu. Mwalimu Nyerere alituonya kwamba bila CCM imara madhubuti nchi itayumba. Sasa tuko tayari kuiachia nchi iyumbe? Sasa kama ndio hivyo, sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi mbalimbali tulioko hapa tuhakikishe kwamba hatuyumbishwi na mtu yoyote yule awaye. CCM oyee! Nimeamua niwaambie hayo ili muondoke nayo na asitusumbue mtu yoyote katika kukivuruga chama hiki. Huyu anayetaka kukivuruga chama hiki kwa namna yoyote ile atajivuruga mwenyewe. CCM oye!